Naam, mtazamaji wa SNS, leo ilikuwa ni siku ambayo mtoto Patrick aliofariki siku kadhaa zilizopita alikuwa anaagwa hapa Leaders. Na sisi kama SNS leo tulisogea hapa kuhakikisha basi tunakushare kile kitu ambacho kwa kinatokea maeneo haya. Na kama unavyokumbuka toka juzi tumekuwa tukiripotia kila tukio ambalo lilikuwa linatokea kuhusiana na kifo cha mtoto huyu. Esco, nadhani umeona matukio yote yalikuwa yanaendelea hapa kuanzia maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya wachungaji na kila kitu. So far una nini cha kuzungumza cha kushare kwa wana SNS?
Yeah, kwanza kabisa timu nzima ya SNS tungependa kutoa pole kwa familia nzima ambayo imepata msiba huu na wadau wote Tanzania nzima. Leo ilikuwa ni siku rasmi ya kuaga mwili wa mtoto Patrick na watu wengi wamefika hapa, raia wa kawaida, lakini pia Watanzania wote, wasanii mbalimbali na hata viongozi wa dini. Kikubwa ambacho amesisitiza mchungaji, ameongea na vyombo vya habari sana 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 wale watangazaji kwamba tusitumie msiba huu kupata views na likes huko mitandaoni, lakini pia tuliangalie hili kwa jicho la tatu. Tumeona watu ni wengi wamekuja, ndugu, jamaa na marafiki kuja kutoa heshima za mwisho, lakini pia hata baadhi ya wadau wa tasnia ya filamu tunamwona Steve Nyerere, lakini pia tulimuona Masanja alikuja, MC Pilipili kwenye kuongoza shughuli nzima ya kutoa heshima za mwisho. Lakini baada ya hapa tunaelekea kule Kinondoni makaburini kwa ajili ya kuzika mwili wa marehemu.
Naam, mtazamaji, hivyo ndo mambo yalivyotokea hapa, na niseme kwamba tasnia nzima ilikuwepo hapa, wasanii wa muziki, wasanii wa movie, wote walikuwepo hapa. Madam Wema Sepetu ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Muna, naye pia alihudhuria, ingawa kuna muda walitofautiana, lakini naye ameweka tofauti zake pembeni. Siku ya leo amehudhuria kwenye msiba huu. So na moja ya tukio ambalo kidogo lilikuwa limeshika hapa ni baada ya baba mtoto Peter, baba ambaye tumekuja kumfahamu baada sasa ya Patrick kufariki, right?
Yeah, kufariki, yeah.
Ameongea kwamba Muna ni mke wake wa halali, sawa, amemuoa na amemlipia mahali.
Shughuli za hapa zitakuwa zimetamatika namna hiyo.
So hata iweje, hakuna kinachoweza kubadili ndoa ambayo alishakwisha ifunga yeye pamoja na Muna.
Tuelekee sasa makaburini, wakati huu tukiwaacha kamati wakiweka taratibu zao sawa hapa.
Na amesema kwamba kadri itakavyowezekana, sawa, atahakikisha kwamba tukio aliplani kwamba kila kitu ahakikishe kwamba kinafanywa vile anavyotaka yeye, kwa sababu ana haki ya kumzika mtoto huyu, mtoto wa Patrick, si ndio bwana?
Lakini pia kwa kuongezea hapo, huyu babake na Patrick Peter alisema kwamba kipindi cha uhai wake Peter alikuwa ni rafiki yake, alikuwa ni mwanae, kwa akimuita baba Peter, lakini pia akasisitiza kwamba mwanae hajakufa, yani kiroho bado wapo naye, lakini pia kupitia yeye amejifunza vingi sana. Ameongea kwa hisia, amesema japokuwa watu wengi wa Tanzania hawamfahamu lakini yeye pia ni mtu mkubwa na anashiriki kwenye baadhi ya event kubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo hakuwa tayari kutokea mitandaoni kwa wakati huo wote, ila kwa sasa amehisi ni wakati mwafaka kuongea na Watanzania na kufahamu yote kuhusu mtoto wake Patrick. Lakini pia tunaona baada ya kuaga pale mama mzazi na wa Patrick Munalove alipoteza fahamu kwa sababu unajua msiba unaumiza. Watu ni wengi ambao kiukweli imewagusa sana. Lakini kitu kizuri pia kwa Wema Sepetu, amemwambia anampenda sana Muna, lakini pia akamwambia yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. It means kwamba yale ambayo yote ya zamani kati ya Muna na Wema Sepetu alitokea, Muna yeye leo Wema Sepetu ameweka clear kwamba wako vizuri na anampenda sana mama wa marehemu, namaanisha Muna.
Na nikufahamishe tu kwamba Esco, kwamba kumekuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa tangia mchana kwamba watu wengi walikuwa na hofu labda inawezekana Muna asihudhurie kutokana na taarifa ambayo ilitolewa asubuhi kwamba alikuwa amepelekwa hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya matibabu zaidi kutokana na hali yake kutokuwa vizuri. Lakini tunashukuru kama Mungu kamjalia afya yake kidogo iliweza kuimarika na aliweza kuhudhuria hapa. Lakini kwa bahati mbaya baada tu ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwenye kumwaga mwanae, alipoteza fahamu kama alivyoongea, na amechukuliwa kwenye ambulance kupata msaada zaidi wa huduma ya kwanza.
Ya mwanaye
So sisi kama SNS tulikuwapo hapa Leaders, na nadhani utaendelea kupata mtiririko wa matukio yote yanayohusu msiba huu kadri inavyowezekana. Tunajaribu kufikishia taarifa ambazo kidogo zitakuwa zina uhakika na ni za ukweli. Kama unafahamu SNS, sisi hapa kila kitu tunachokitoa basi ujue moja kwa moja kwamba tumekifanyia uchunguzi na tuna uhakika. So mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na
Mimi naitwa Esco Donald.
Rest in peace Peter. Anaitwa Patrick Peter, right?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.